Jeshi la Polisi mkoani Lindi limemfikisha mahakamani Shegela Marehe mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa kijiji cha Nambilanje wilayani Ruangwa mkoani humo kwa tuhuma za kusababisha mauaji ya watu watano yaliyotokea Januari 29 mwaka huu. Waliouawa ni Shabani Huseni mwenye umri wa miaka 32, Selemani Limbungu mwenye umri wa miaka 48, Mikidadi Ismaili mwenye umri wa miaka 42, Mohamed Chopoge mwenye umri wa miaka 41 na Maulidi Ali mwenye umri wa miaka 40. Shegela amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Lindi kwa mara ya kwanza kutokana na tuhuma zinazomkabili za kusababisha vifo vya watu watano baada ya kuonyesha dawa ambayo alidai itasaidia kuacha kunywa pombe. Taarifa za awali zinaeleza kuwa mtuhumiwa aliwatangazia wananchi wa kijiji hicho kuwa yeye ana dawa za kienyeji ambayo ina uwezo wa kuzuia kunywa pombe. Kwa mujibu wa maelekezo ya mtuhumiwa huyo, amedai kuwa dawa hiyo kwa kawaida huwa ni kali mno na haitakiwi kunywa ukiwa hujala chakula. Hivyo alikubaliana na wateja wake ambao walidai kutekeleza masharti hayo, na baada ya kunywa tu ndipo hali zao zikaanza kubadilika na kuanza kutapika na kuharisha, jambo ambalo limesababisha vifo vyao. Aidha, mtuhumiwa baada ya kuona hali hiyo alitokomea kusikojulikana, lakini jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema walimsaka mganga huyo na kufanikiwa kumkamata. Kwa mara ya kwanza mtuhumiwa amesomewa mashtaka matano ya mauaji mbele ya hakimu Consolata Singano na hakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza kesi yake. Hata hivyo, kesi hiyo itatajwa tena kwa mara ya pili mnamo Februari 15 mwaka huu 2023.